Kusema ukweli, huyu mtoto alikuwa anaenda shule na alikuwa amebeba mwenzake ambaye alikuwa amebebwa, yeye alinusurika, lakini huyu bahati mbaya alikanyaga kichwa kabisa.
Tulikuwa na trailer ya miwa mbili zilikuwa zinafuatana, lori za miwa ya Kabras, ambapo walikuwa kwa mwendo wa kasi sana. Mtoto huyu aligongwa kwa mkono wake kando ya barabara na alikanyakwa kichwa yote kabisa, hakuna chenye kilibakia kwa kichwa. Hata naona nyanya yake vile alikuwa anaongea, ndiye ameokota ile mabaki akiweka kwa karatasi akienda naye nyumbani. Sasa hata hatujui tutazika mabaki kwanza ama tutangojea, hatuelewi vile tutafanya.
Nimepata mshtuko sana niliposikia amegongwa na amekufa. Naomba tu serikali mtusaidie. Dada yangu ni mjane, yeye ndiye anaguza watoto.
Anakuanga mtoto mzuri, hata kwa kanisa anahubiri, hata akihubiri watu wakubwa naona tu huyu mtu anahubiri ni mtu mkubwa huyu. Nikomba serikali ikhonye khulikho nende imberi nende inyuma tawe.
Kifamilia, kwa familia, serikali iingilie hii maneno ya hii ajali itusaidie tupate vile tunaweza tukatoa mtoto kwenye mochwari.
Na community ya hapa tungesihi county government ya Kakamega ituongezee pumps, kwa sababu waliweka tu pump pale moja, lakini kutoka huko magari inatokanga huko kama inakuja speed kabisa.
Tumekuwa na maajali hapa mingi, mingi, mingi sana, hata siwezi kuelezea. Mtoto wa mwisho mwenye huyu anafuata pia alikuwa tu hapa hapa penye tuko, hapa tu.
Alikuwa mwanafunzi mwenye nidhamu nzuri sana. Kwa shule hii, yeye ndiye amekuwa kiongozi wa kundi la kidini, CU, shuleni. Kwa hivyo ni mwanafunzi ambaye walimu walikuwa wanamdhamini sana, na ni mwanafunzi ambaye alikuwa na kipawa cha uongozi. Matrela hayo ni hatari barabarani. Mara nyingi hukimbia kwa mwendo wa kasi, na mtu yeyote ambaye yuko barabarani, hata waendesha pikipiki wamelalamika. Wale ambao wanatembea kando kando ya barabara wamelalamika. Na tungependa kutoa onyo kwa hiyo kampuni ya Kabras iongee na hao madereva wa magari hayo, kwa sababu mara nyingi imesababisha ajali kwa barabara.
Kusema ukweli, huyu mtoto alikuwa anaenda shule na alikuwa amebeba mwenzake ambaye alikuwa amebebwa, yeye alinusurika, lakini huyu bahati mbaya alikanyaga kichwa kabisa.
Tulikuwa na trailer ya miwa mbili zilikuwa zinafuatana, lori za miwa ya Kabras, ambapo walikuwa kwa mwendo wa kasi sana. Mtoto huyu aligongwa kwa mkono wake kando ya barabara na alikanyakwa kichwa yote kabisa, hakuna chenye kilibakia kwa kichwa. Hata naona nyanya yake vile alikuwa anaongea, ndiye ameokota ile mabaki akiweka kwa karatasi akienda naye nyumbani. Sasa hata hatujui tutazika mabaki kwanza ama tutangojea, hatuelewi vile tutafanya.
Nimepata mshtuko sana niliposikia amegongwa na amekufa. Naomba tu serikali mtusaidie. Dada yangu ni mjane, yeye ndiye anaguza watoto.
Anakuanga mtoto mzuri, hata kwa kanisa anahubiri, hata akihubiri watu wakubwa naona tu huyu mtu anahubiri ni mtu mkubwa huyu. Nikomba serikali ikhonye khulikho nende imberi nende inyuma tawe.
Kifamilia, kwa familia, serikali iingilie hii maneno ya hii ajali itusaidie tupate vile tunaweza tukatoa mtoto kwenye mochwari.
Na community ya hapa tungesihi county government ya Kakamega ituongezee pumps, kwa sababu waliweka tu pump pale moja, lakini kutoka huko magari inatokanga huko kama inakuja speed kabisa.
Tumekuwa na maajali hapa mingi, mingi, mingi sana, hata siwezi kuelezea. Mtoto wa mwisho mwenye huyu anafuata pia alikuwa tu hapa hapa penye tuko, hapa tu.
Alikuwa mwanafunzi mwenye nidhamu nzuri sana. Kwa shule hii, yeye ndiye amekuwa kiongozi wa kundi la kidini, CU, shuleni.
Kwa hivyo ni mwanafunzi ambaye walimu walikuwa wanamdhamini sana na ni mwanafunzi ambaye alikuwa na kipawa cha uongozi. Matrela hayo ni hatari barabarani, mara nyingi hukimbia kwa mwendo wa kasi, na mtu yeyote ambaye yuko barabarani, hata waendesha pikipiki wamelalamika, wale ambao wanatembea kando kando ya barabara wamelalamika. Na tungependa kutoa onyo kwa hiyo kampuni ya Kabras iongee na hao madereva wa magari hayo, kwa sababu mara nyingi imesababisha ajali kwa barabara.